Wanaharakati TV.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini wakiweka mabando yanaisha haraka na kwa nini wakiwasha data ndo kabisa MB zinakata. Airtel Tanzania za Smartphone Network wametoa ufafanuzi kwa nini bando linaisha haraka, lakini kubwa hasa wameshauri kuna application ambazo zitumii unatakiwa kuzizima. Meneja wa huduma kwa wateja Celine Njuju anatoa ufafanuzi kwa Watanzania kwa nini bando lako linaisha haraka ukiwasha tu data. Jina langu ni Emy Mwaipopo wa Wanaharakati TV.
Leo kampuni ya simu ya mkononi ya Airtel tumeamua kuwaita waandishi habari ambao wanafanya au wanafikisha habari kwa umma kwa kupitia njia ya mtandao ili tuweze kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanaweza kuwasaidia Watanzania kujua jinsi gani wanaweza kaendelea kufurahia kuwa ndani ya mtandao bora wa smartphone yao, yani Airtel. Kwa hiyo leo hii kwanza, kwa kuanza kabisa, tumekuja na huduma yetu nzuri ambayo tunawatangazia Watanzania, inaitwa Hamia Airtel, ili uweze kufurahia ofa yako, ambako sasa hivi kwa shilingi 500 tu mteja anaweza kupata dakika 60 na SMS 25 kwa, lakini inadumu kwa muda mrefu zaidi. Hiyo inakaa masaa 24. Kwa buku yani 1000 unapata dakika 130 kwa na SMS 300 ambazo inadumu kwa siku 7. Sawa eh? Vile vile kwa shilingi 1500 unapata dakika 150 MB, unapata 110 na unapata MB 500 na inadumu kwa siku 7.
110.
Kwa hiyo wale ambao wanataka kutumia smartphone wanaweza kaingia hapo. Ni rahisi tu, unapiga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, unachagua namba 1 ofa yako. Kadhalika bado ukiwa ndani ya mtandao wa Airtel unaendelea kufaidi mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyatangaza. Unaweza kupata GB bure pale tu ambapo unaanza kuisha smartphone yako kutumia Airtel, lakini unaweza ukapata uwezo wa kutoa pesa bila tozo kwa sababu tu unatumia Airtel, kwa sababu tayari ukiwa ndani ya mtandao wa Airtel bado una huduma jumuishi za Airtel Money unakwenda kuzipata. Kwa hiyo kwa leo kwa ujumla tunakuletea ofa yako ambayo inakwenda kukupa benefit zaidi, inaenda kukupa faida zaidi ya kufurahia kuwa ndani ya mtandao wetu, MB zaidi, dakika zaidi na muda wa kutumia unakuwa mkubwa. Lakini tukiwa tunaendelea kuongea swala hili leo hii, tunawaita pia hapa niwakutanishe na mtaalamu wetu wa huduma kwa wateja kwa ajili ya kuongea na Watanzania, kuwaambia ni jinsi gani unaweza kutumia data yako kwa manufaa zaidi na ukaokoa data pale ambapo unatumia simu. Nimkaribishe Celine, yeye ni kutoka customer service, atawaelezea baada ya kujiunga na ofa yako, au wewe ni mtumiaji wa internet wa Airtel, wa huduma zetu za internet, jinsi gani unaweza kutumia data yako ikatumika kwa muda mrefu na ukaacha kulalamika kwamba data yangu inaisha haraka. Ipo mbinu, leo tunawapa mbinu maujanja jinsi ya kuweza kutumia nini data yako. Kwa hiyo leo Celine yuko hapo kutupa maujanja jinsi ya kuweza kusave data na kuitumia kwa muda mrefu ili uendelee kuwa ndani. Sisi tunatamani wateja wetu waendelee kuwa ndani ya mtandao wa smartphone kwa muda mrefu. Kwa hiyo uitumie data yako vizuri. Nimkaribishe Celine. Karibu.
Asante Jackson. Kama ambavyo Jackson ameelezea, ndugu zangu, leo tumesema Airtel tuwaletee, tuzungumze na nyinyi ambao ni wadau wetu wakubwa sana kwenye sekta yetu hii ya mawasiliano, hususan swala zima linalohusu matumizi ya data. Watu wengi wamekuwa wakisema kwa nini matumizi yangu ya data yameongezeka? Sikuwa natumia hivi, nilikuwa natumia hivi. Kwa nini matumizi yangu ya data yameongezeka? Tunafahamu hapo nyuma tulikuwa tunatumia 3G. Lakini sasa hivi tuna 4G na kwingine wameshaenda kwenye 5G. Kwa hiyo ukiangalia kutoka kwenye 3G kwenda kwenye 5G, tayari pale hata ile device unayotumia ama speed ambayo unaokuwa nayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo pia watu wamekuwa wakituuliza, kila nikiweka bando halikai, linaisha haraka. Kwa nini? Inawezekana pia kuna sababu ambazo zinapelekea watu wengi wanakuwa ama wateja wengi wanalalamika hivi. Kwa hivyo leo tutafanya hapa practically kuonyeshana kabisa kwamba nikiwa na simu yangu labda hii hapa ya iOS, niende kwenye application ipi ili niweze kupunguza matumizi yangu ya data. Kwa hiyo nitafurahi zaidi kama ambavyo tutaelekezana jinsi gani ambavyo unaweza kupunguza zile application, kuziweka off ili uweze kutumia matumizi yako ya data sahihi na uone ni kwa jinsi gani ambavyo wewe kama mtumiaji wetu wa Airtel unaweza Huifanya ile bando uliyoichagua ikae kwa muda mrefu. Kwa hiyo twende moja kwa moja tuangalie ni jinsi gani ambavyo, ni step zipi ambazo tunaweza kuzitumia.
Mambo vipi? Leo nitakueleza vitu vya msingi kuhusiana na internet yako ya 4G. Je, unajua kuna apps nyingine kwenye simu yako huwa zinaendelea kufanya kazi hata kama hauzitumii? Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini bando lako linawahi kuisha hata muda ambao haupo online, sasa jibu umelipata. Acha nikupe suluhisho. Hizi ndizo hatua unazoweza kufuata kuokoa matumizi yako ya data. Hatua ya kwanza, bofya mobile data usage na kisha data limit. Zima background applications. Punguza ubora wa video unazo stream. Zima autosync. Zima auto update za apps zote. Kisha zuia simu yako kupokea barua pepe bila wewe kuruhusu. Kufikia hapo, utaweza kufurahia matumizi uliyojipangia ya internet kwenye simu yako.
Elekeza kidogo kwenye upande wa Android namna gani ambao unaweza ukazuia matumizi ambayo yasiyo ya lazima katika simu yako. Kama mtu yoyote anatumia simu ya Android, anaweza akaenda katika settings,
Niombe tutoe simu za Android kwa wale wenye nazo. Tunazo.
utaenda kwenye connection, then utaenda katika data usage.
Waonyeshe.
Sasa na uzuri wa utaenda katika settings, then utaenda katika data usage, kwenye connection, then katika data usage. Sasa uzuri wa Android ni kwamba ukishafungua katika data usage, then ukienda katika mobile data ambayo ipo ndani yake, inaweza ikakuonyesha trend ya matumizi unayotumia katika application zote. Kwa hiyo let's see kama hapa mimi upande wangu imeonyesha kabisa application ya kwanza ya juu ndio ambayo inaonekana inatumika sana. Kwa hiyo hata kama mtu anakuwa analalamika kwamba yeye bando yake inaenda haraka, akifungua tu katika settings ya data upande huu ataweza kuona ni application gani ambayo anatakiwa yeye mwenyewe aicontrol ili isiweze kula matumizi ya data kwa wingi katika simu yake. Kwa hiyo endapo kama utofauti uliopo kati ya Android na iOS ni mmoja tu. Katika iOS unaweza ukazima application zote ambazo unazo katika simu yako. Ila katika Android kitu ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukajaribu kudownload data managing applications zote ambazo zipo katika Play Store. Wewe mwenyewe utachagua ambayo utaona ambayo imekuwa reviewed na ina star nyingi ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo ukifungua ile application utaweza kuona trend ya application zote ambazo zipo ndani ya simu yako, kiasi kinachokula, na pia unaweza ukazuia matumizi yasiyo lazima kule ili data yako iweze kukaa kwa muda mrefu.